Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kwa muda huu mimi hapa nimejongea kwenu kuwasogeza kwenye bunge la umbea kwa pastori ya kwake mwanamama Zari the Boss Lady ambayo tumetonywa na Juma Lokole, mtu wa karibu kabisa wa WCB ama Wasafi, na ni mtu ambaye pia yupo karibu sana na Zari. Na kwa mara ya kwanza Juma Lokole amefunguka kuhusiana na mjengo wa Zari ambao ameujenga hapa TZ maeneo ya Kigamboni. Mind you, kwa siku chache hapo nyuma kuna clip ya video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na watoto wake Tiffah na Nillan na wakizungumzia issue za kuja TZ. So kwa video Zari the Boss Lady alikiri wazi kwamba hatokuja, atawatuma watoto tu kwa sababu Diamond Platnumz ametuma tiketi ya watoto wawili tu. Lakini Juma Lokole kwa mara ya kwanza kwenye interview ambayo amefanya amefunguka na kudai kwamba sio watoto tu ambao watakuja hapa TZ, bali pia Zari the Boss Lady ataambatana nao. Na kubwa zaidi katika hili, Zari hatofikia Madale wala Mbezi kwa Diamond Platnumz, bali atafikia nyumbani kwake mwenyewe kipande cha Kigamboni ambako kuna mjengo wa maana kufuru ambao Zari kaununua kipande hicho na hajataka bugza wala purukushani na Watandale, so atafikia kwenye mjengo wake na mambo yatakuwa bulbul. Watu tujipange, matashtiti ya Zari mbwembwe kama zote. Kama tunavyofahamu kabisa, Zari kwa show off hajambo, na hiki kitu kimekuwa obviously kinaonekana kwenye macho ya Zari. Mara zote amekuwa ni mtu wa kurusha roho watu kwa kile ambacho amejaliwa. That's why pia wengi huwa wanashangaa sana pale wanapomuona Zari harushi mashedi, harushi vijembe, hafanyi chochote kile cha kuonyesha kile ambacho anaendelea kukifanya. Lakini ndo hivyo pia watu wa karibu design fulani kama wameanza kumzoea Zari na wameanza kurusha siri zake za ndani kweupe. Lakini pia tunafahamu Zari huwa hakai na siri kwa muda mrefu, na ilikuwa ni finally angekuja kututonya kuhusiana na huu mjengo, lakini ndo hivyo Juma Lokole kawahi na yeye amesema amejishtukia kidogo kwa kuwahi kutoa siri ya Zari, lakini anaamini pia Zari angeweka wazi kuhusiana na mjengo wake kipande cha Kigamboni hapa TZ. Zari ana mijengo yake South Africa, ana mijengo Uganda, na saizi finally amepata mjengo TZ. Na hiki kitu pia kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho Juma Lokole amekizungumzia na kudai Zari ni the real millionaire ama tumuite bilionea, kwa sababu ana vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya na ameendelea kupambana kuhakikisha watoto wake wanaishi maisha fulani hivi ya kiushua. So tunaweza kusema nyumba ambayo amenunua TZ ni kwa ajili ya Tiffah na Nillan, kwa sababu hawa watoto ni damu ya TZ purely, hiyo inafahamika na wala sio tetesi wala uongo. Lakini pia kingine, hatujui kama Diamond Platnumz ametoa top up kwenye hiki kitu, kwa sababu pia tunakumbuka siku za hapo nyuma Zari aliweka wazi kwamba gari aliyonunua kipindi hiki cha mwisho mwisho, gari ya Bentley, Diamond Platnumz alitopa pesa. Hatujajua kama kwenye nyumba pia ametopa ama imekuwa vipi. Vipo vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini vyote vinamhusu Zari na kile ambacho ameendelea kukifanya, na tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua mwisho wa kila kitu ambacho kimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Ukistiki na sisi utafahamu kila kitu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out. Kwa heri.